Zungumzwa na mimi nikasema, ha, kumbe mimi ni katika wale wachache. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo nikajiona wakati huo kwamba nimechaguliwa katika wachache, na ndio maana nimejazwa Roho Mtakatifu mpaka pale nilipokuja kuwa na ufahamu kwamba kila anayemwamini Yesu Kristo ana haki ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hata wewe umeokoka, unampenda Yesu, una haki ya kujazwa Roho Mtakatifu akakae ndani yako, akakae ndani yako, akaishi na wewe, maana ndiye amepewa jukumu la kulitunza kanisa ili lifike mwisho wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya, haleluya. Eneo la pili, roho ikitiwa uzima. Na eneo la pili nimesema kutokufuata matendo ya mwili. Lakini B, roho ikitiwa uzima, B yake ni eneo la kuabudu, ibada katika roho. Uhai wa roho yako katika kuabudu. Roho ya mwanadamu ndiyo kitovu cha kumwabudu Mungu. Eneo ambalo ni kitovu cha kumwabudu Mungu ni katika roho. Roho yako, roho yangu ndiyo kitovu cha kumwabudu Mungu. Na ndio maana mwanadamu anateseka sana kwa habari ya kuabudu kama Roho Mtakatifu haiko ndani yake. Hakuna mateso magumu sana kama Roho wa Mungu hajatia uzima katika roho ukapata nafasi ya wewe kumwabudu Mungu. Hello. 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 Kuna watu wanateseka sana kwa sababu ndani ya moyo anasikia kumwabudu Mungu, anamtaka Mungu, tamaa ya kuabudu toka amezaliwa iko ndani yake. Lakini kwa nini ameabudu sanamu? Kwa nini anaabudu kinyago? Kwa nini anaabudu mlimani? Kwa nini anaabudu visivyofaa? Ni kwa sababu roho ya mwanadamu ndiyo kitovu cha Mungu kuabudiwa. Kama unataka kumwabudu Mungu, lazima Roho Mtakatifu akitia uzima katika roho yako, una nafasi ya wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana wako watu mpaka leo wanaishi agano la kale, wana ibada za agano la kale, bado wanawasha mishumaa, bado wanafanya vitu mbalimbali, bado wanapiga chetezo, wanaishi agano la kale kwa sababu huyu aliyetumwa kwa ajili ya kanisa kama kitovu cha kumwabudu Mungu katika neno la kweli wamemsukumia mbali, hawamtaki. Wanaishi agano la kale, wanaishi kwenye sanamu, wana sababu wanaishi kwamba wanaabudu Mungu, lakini Mungu haabudiwi kwenye sanamu, Mungu haabudiwi mapangoni, Mungu haabudiwi kwenye sanamu, wala ilizi, wala kwenye mafuta, wala kwenye kitu chochote kinachoweza kufananishwa na Mungu aliye hai. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu, na hata pembeni kwake hakuna aliye karibu naye. Anastahili kuabudiwa yeye peke yake. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakutia uzima wa wewe kuwa ni muunganiko wa wewe kumwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya, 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 haleluya. Na mimi nakusaidia, kama kuna ibada inasema wanaendesha ibada, Roho Mtakatifu hayupo, hakuna cha Roho Mtakatifu ndani ya hiyo ibada, mimi nakwambia hivi, hiyo ibada ni ya mwili.
Na wewe sasa nitafanyaje sasa?
My background into it so this shape, size.
Wali maharage. Haleluya. Haleluya. Sina gharama, wali maharage. Sasa hata kama nitapendeza, nitapiga suti kama hii, na mwili sawa, na hali sawa, mambo sawa, pochi nene sawa, lakini kama roho haijatiwa uzima ndani yangu ni kazi bure. Nitaabudu sanamu, nitaabudu wanadamu, nitaabudu kisichofaa. Mungu anachokitaka ni roho yangu kutiwa uzima ndani yangu, ili niwe ni sehemu ya wale ambao wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. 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 Jambo la mwisho nizungumzie Roho akitia uzima katika mwili wako. Nimesema Roho anatia uzima katika roho na katika mwili. Roho akitia uzima katika mwili wako ni kuuisha, anasema miili iliyo katika hali ya kufa. Neno kuuisha maana yake ni kufufua. Kwenye kamusi inaeleza vizuri kwamba kuuisha maana yake ni fufua kilichokufa, kuondoa mkwamo, tia uhai, tia uzima, endeleza jambo lililokuwa limekwama. Ndiye anafafanua maana ya kuuisha. Kwa anaposema kuuisha, maana yake ni kutia uhai, kutia uzima, kuendeleza jambo lilikuwa limekwama. Inawezekana mishipa haisukumi damu sawa sawa, imekwama hiyo. Halo? Halo? Kufufua kilichokufa, kuondoa mkwamo. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu huuisha, maana yake ni kutia uzima katika mwili uliokufa ili uwe hai, kuondoa mkwamo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutia uzima katika mwili wako, na ndiyo kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu hapa wanatembea na vichupa vya mafuta, miili inawasumbua, magonjwa kibao, mateso kibao, lakini wanatembea na vichupa, vikopo vya mafuta, sio mzeituni, sio jeli, wengine mpaka na kimbo. Unajua kimbo eh? Miaka ya nyuma mamangu alikuwa anayatoaga Kenya kimbo mafuta. Siku hizi mpaka wengine wanakoga mafuta, ndio wanaingia kwenye karai na mafuta. Kisa miguu ya moto. Unajua kama pepo limekukalia la moto hili. Yaani wewe miguu ya moto, badala ya kutoa pepo la moto ndani yako likaondoka, unakalia mafuta. Basi achemshe basi yawe ya moto. Mimi kwa sababu unasikia miguu ya moto, chemsha mafuta hayo ya moto afu ingiza miguu. Bruno sikatuimbia, akatuambia umedanganyika wapi kwamba dawa ya moto? Dawa ya moto? Unafikiri kweli? Sasa chukua moto huo unaokusikia kwenye miguu afu tia
By stopping all business with Huawei, they will lose their license to use Android.
Haleluya. Lazima uelewe.
That was choice they made they they're just not
Mtume Paulo anawaambia Wanisa waliokoka, anaambia huyo roho anayekaa ndani yenu mnatakiwa kujua ninyi Warumi mnatakiwa kujua, mtakiwa kufahamu huyo roho aliyoko ndani yenu ana kazi ya kuuisha miili yenu iliyochoka.
U.S. Huawei is not classified as any company in the U.S. Software like the terrible Huawei license. Fastest growing smartphone manufacturer in the world is another big another big question.
Wala msije mkasikia habari za mafuta, habari za vitambaa, habari za visivyofaa.
I wonder is, what will be app present and future Huawei devices?
Huyo aliyoko ndani yako ana uwezo wa kuuisha afya yako, akakutia uzima ukawa mzima.
So Huawei devices have to like Huawei P30 Pro, or you're thinking about getting a P30 Pro or a P30. Here's the deal.
Simama juu.
First of all, they were issued a 90-day extension, so they will be able to continue sending software updates and security updates to existing Huawei phones for the next 90 days into August.
Simama juu.
So that software slow a little bit, I guess.
Chap chap.
And I do believe this also includes Honor, by the way.
Wewe unayetaka
Honor being a brand that's owned completely by Huawei, a sub-brand of them.
wa kwanza, kundi la kwanza, wewe unayetaka roho yako itiwe uzima kwa habari ya wewe kusamehewa dhambi, kama uko mahali hapo unataka kumpa Yesu maisha yako ili hukumu ya adhabu,
But Honor and Huawei phones are all the same. So these phones will all still work. They'll keep getting software updates, and also from their Android account. While they comply with the government requirements, services like Google Play, security and Protect,
hukumu ya adhabu iliyoko juu yako iondoke leo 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 leo.
the Huawei for now.
Kama upo, sogea.
But these phones, if things stay the way they are, basically, these phones will most certainly stop getting software updates.
Toka, sogea. Simama kabisa.
Like, even if you're not in the US, no matter where you are, if your Huawei phone runs Google services, those will stop. These phones will not get updates for basically at the end of this 90-day extension, whatever software phones have, it's the ones that they'll have for the rest of their life, which is definitely not ideal.
Wala usimwangalie mtu. Wewe njoo.
So, what does Huawei do from here? Like, what can Huawei do about their future phones?
Njoo.
And can Huawei even make future phones without any U.S.
Nasikia kuitwa
business? Fun fact, they spent $70 billion buying the phone partner last year.
na
11 billion of that went to U.S. companies like Qualcomm, Intel, etc.
sauti yako
Hakuna atakayekushawishi, ni wewe mwenyewe.
There's an article with a pretty good breakdown of wanted buying
Umechoka maisha hayo, unamtaka Yesu kwenye maisha yako aiondoe hukumu ya dhambi,
nikasafiwe kwa
U.S. companies like Gorilla
hukumu ya
damu
Glass, flash storage,
maisha yako. Njoo.
ya
radios, etc. All U.S. Looking at the list, it doesn't seem totally unrealistic that they
kuangikwa kwako.
Hata kama huoni wengine wanakuja,
Tuimbe pamoja basi.
seem like
yawezekana Mungu leo ndiye amekukusudia wewe.
suppliers from U.S.
Wewe njoo.
companies to others to get around.
Nasikia kuitwa na sauti yako Bwana, na
It's not that they want to do it involves spending a lot of money and doing a lot of work, but they're like a lot of Qualcomm
Wewe unafikiri siku ya kufa utakufa na mwenzako?
sauti yako
Pro here at 982, P20 Pro and P30 Pro. So
nikasafiwe kwa damu ya
phones. That's the first software that Huawei's built up that great month stockpile of the parts they license can spend.
Nataka nianze na kundi linalotaka kufanya toba ya kweli
kuangikwa kwako.
If they use all of these
ndani ya moyo wako.
Biblia inasema nasikia
Unasema leo
parts from
kuitwa,
nataka nifanye toba ya kweli, nipate
phones in the next 90 days,
nasikia
msamaha leo wa dhambi.
software is still the big question.
Sogea.
How do you make a phone without Google, without the Android license, without the Google Play Store?
kuitwa na
Technically, Android itself is fair of stock Android.
sauti yako
It's just an open source project which has limited
nikasafiwe kwa damu ya
AOSP. So they could use phone stock Android. That's not ideal. Even that is further and further from fruition every day, and that's still subject to things like
kuangikwa kwako. Nimesogea,
Gmail. Not ideal. Anyway, turns out Huawei's been great themselves for a while.
nimesogea chini pako Yesu,
Similar to Samsung, they recognize their reliance on Google services as bad things.
chini pako unisafi,
They behind the scenes need to get ready. Supposedly, they've been working on a backup device for Android apps.
unisafi kwa damu ya
They've been working on building their own app. The problem is that is an immense challenge to try to get people to use
kuangikwa kwako. Nimesogea,
and then also have it doesn't look exactly like
nimesogea
you can't convince U.S. companies, you can't expect to be able to negotiate your way into getting the Netflixes, the Pandoras, the Facebooks, and Instagram on your alternate apps.
chini pako
And even if you can, we've seen others like Amazon try. Amazon
unisafi kwa damu ya
Amazon's a multi-billion-dollar company, and the app or the app that they have is nowhere near a replacement of the ones that we're used to.
kuangikwa kwako.
So it's a super massive challenge to try to build up your own app store.
Naomba ufumbe macho yako.
This entails a lot of work.
Yesu yuko hapa.
Tech. All of this news is terrible because having one less company means less competition, which is less incentive for companies to work hard and innovate stuff.
Nataka kutenda. Nimekutenda dhambi. Naomba Bwana Yesu unisamehe siku ya leo. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani inioshe, initakase, inifungue na kuniweka huru kuanzia leo.
I mean, we've seen it ourselves with how good their phones have gotten lately and how good they've made all the phones around them. Even if you're not a fan of Huawei or if you don't like their stuff, you have to admit that having them around is good for consumers.
Kwa jina la Yesu ninakukataa shetani na kazi zako zote na silaha zako zote ninazikataa kuanzia leo katika jina la Yesu.
It's good for us. And also, side note, think about it, it's also pretty bad just specifically for folding phones, that the Galaxy Fold kind of just had its own PR nightmare all by itself over there for a couple weeks, which sort of turned people's heads to the other folding market the Huawei Mate X.
Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniweka huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia, nyamaza kimya, fumba macho yako.
But now,
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya roho hizi ambazo wamefanya maamuzi kwa nia njema mbele za uso wako. Naomba sasa, ingia ndani yao, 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 ingia ndani yao. Yesu anaingia, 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 anaingia. Hakuna kuzuia hapo. Anaingia, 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 anaingia. Apigi hodi, apigi hodi, anaingia, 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 anaingia. Naona uadui umekamata ndani ya moyo wako, naona uadui wa giza ndani yako umekamata moyo wako. Sasa unaondoka, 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 unaondoka. Haya, mwachie huyo, achia, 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 achia. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, nimesema fanya haraka, jina la Yesu. Fanya haraka, fanya haraka. Kanisa tusimame, kanisa tusimame, kanisa tusimame, kanisa tusimame. Nyosha mikono yako juu. Taongoza maneno machache, alafu naomba uimbaji utatupa wimbo wa kutafakari huko tukiimba kwa muda mchache sana. Naomba ufungue moyo wako vizuri. Kuna watu wanakwenda kupokea Roho Mtakatifu huko huko uliko, wasikuitie hapa nje, anakwenda kutia uzima katika roho yako. Na kuna wengine Roho Mtakatifu anakwenda kutia uzima katika miili yao sasa hivi, leo leo, hapa hapa, siku njema ya leo. Nyosha mikono yako, fumba macho yako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yangu. Ninatamka kwa kinywa changu, kwa Roho wako wa uzima uliyeachilia kwa ajili yangu, Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio Baba. Asante, asante, asante. Asante Yesu, asante. Asante kwa roho wako. Asante, asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante uliyejazwa, usiache kunyamaza. Usinyamaze. Sema kwa lugha hiyo. Sema kwa lugha hiyo. Wewe uliyejazwa leo, pokea hiyo. Sema kwa lugha hiyo. Sema, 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 sema. Waabudu Baba, waabudu Baba katika roho. Sema, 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 sema. Pokea. Ndio, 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 ndio. Sasa pepo wachafu wanaondoka. Pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu walio kizuizi juu yako, walio kizuizi juu yako, walio kizuizi juu yako, wanaondoka, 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 wanaondoka. Haya, mwachie huyo, achia, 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 achia. Nyosha mikono yako juu. Ni raha, najua ni raha kukaa mbele za Mungu, ni raha kumwabudu Mungu, ni raha, ni raha, ni raha. Nasikia raha, naona mtu anasikia raha, na ni kweli ni raha. Hiyo ni raha, ni raha ambayo hatuwezi kuipata mahali popote. Huwezi kuipata kwenye ulevi, huwezi kuipata kwenye zinaa, huwezi kuipata kwa mganga wa kienyeji, huwezi kuipata kwa baba yako mzazi, huwezi kuipata kwa mama yako mzazi, huwezi kuipata hata kwa mchungaji wako. Hiyo raha inatoka mbinguni, inatoka mbinguni, inatoka mbinguni. Maana Baba alisema, na watafuta watu kama hao ili waniabudu, ili waniabudu. Pokea. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Umeme umeingia leo. Umeme wa Roho umeingia. Umeme wa Roho Mtakatifu umeingia. Umeingia ndani yako, umeingia. Umeingia, umeingia, umeingia. Umeingia, umeingia. Kuna mtu utasikia kama unapigwa shoti ya umeme kama ishawahi kutokea. Maana tasa sasa inafanyika, inafanyika kitu kinafanyika ndani ya mwili wako, kinafanyika ndani ya mwili wako, kinafanyika ndani ya mwili wako. Hiyo, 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 pokea. Baba, utukuzwe, uheshimiwe, usujudiwe. Sifa, utukufu ni vyako wewe Mungu uliye hai. Umetuchagua tukiwa watoto wako, tuwe wana tena tuliye Baba uliye mwaminifu kwetu. Asante kwa roho uzima uliyeingia ndani ya mioyo yetu, uliyeingia katika miili yetu. Na mimi natamka leo kwa neno lako, kwa neno lako, kila aliye dhaifu, Maisha yako, kwenye